Doto Double D anaitwa Double D. Doto sio tu diwani, ni binadamu. Unaweza ukawa diwani afu usiwe na utu. Doto ni binadamu. Aliyoyafanya kwenu hatuna haja ya kutoa maelezo mengi, kila mmoja wenu ni shahidi wake. Leo mimi nilikuwa alfajiri na safari ya mbali sana. Huyu bwana kwa sababu ya urafiki na utu wetu na ubinadamu na kwa kuzingatia anakuja kunadi sera za chama, nimevunja shughuli zangu zote kuja kumuunga mkono ndugu yangu Doto. Kigamboni kumpata Doto ni tunu kwenu. Kigamboni kumpata Faustin ni tunu kwenu. Mimi sio mwenyeji wa Kigamboni, ingawa nina kamji kangu huko mbele mbele huko Kimbiji. Mimi zamani nilikuwa nakuja kucheza mpira, nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Doto kile kiwanja cha Shababi kiko wapi, akanielekeza. Zamani watu wa Kigamboni walikuwa wababe sana. Ukimaliza mechi mkiwafunga wanakuja kukaa pale kwenye kivuko kwa wanazuia. Siku moja nakumbuka nilipigwa mikanda nikalala msikitini saa 2 ndio kuondoka. Kigamboni leo kuna mambo hayo? Kigamboni kuna mambo hayo? Bila Mheshimiwa Ndugulile wewe mji leo usingekuwa ushavunjwa. Uongo kweli? Uongo kweli? Semeni uongo kweli? Bila Mheshimiwa Doto shule ya sekondari ingekuwepo? Jamani, mnyonge siku hizi anyongwi, mnyonge anapewa kura. Hamna mambo ya mnyonge, mnyongeni. Mnyonge mpe kura. Mheshimiwa Doto, wewe tayarisha haya hamasa yananifaa kwenye Simba hawa. Niye Simba. Mheshimiwa Doto, hawa kesho nikumbushe niwape jezi zao, watakuwa nafaa. Jamani, Mheshimiwa Doto yeye ni Bongo Wazi, lakini sasa hawezi kumwita msemaji wa Bongo Wazi kwa sababu hana nini. Ndugu zangu, nawaomba na wasihi sana. Mheshimiwa Doto, nilikuwa nataka kutaarifu jambo moja. Wewe tayarisha joho. Tayarisha joho, wewe tayari ushakuwa diwani, unasubiri kuapishwa tu. Nawaona na Kigamboni watakavyomimina kura zako tarehe 28. Lakini usisahau kuambia watu wetu wakapige kura. Na jukumu moja kubwa mlionalo, vijana wa hamasa, watu wa jumuiya, hususan vijana na kina mama, kuwakokota watu wetu wakapige kura. Mimi nakumbuka uchaguzi wa 2015, baadhi ya majimbo, baadhi ya kata tulipoteza kwa sababu namba ya wapiga kura wetu ilikuwa ndogo. Wenzetu wapinzani wanahimizana kwenda kupiga kura, twendeni tukapige kura, tusiseme fulani keshaenda inatosha. Safari hii tunataka tuwashikishe adabu. Magufuli asipungue 90% ndio tunachokitaka. Yes, tunataka katika kila watu 10 watu 9 wampigie kura Rais Magufuli, kura moja iharibike. Tusiku hapo upinzani, nchi hii imetulia namna hivi, raha tupu, kila kitu midege tu inapaa, ni treni jamani. Ndugu zangu, chonde chonde, usipoteze kura yako. Watu hamasa, mnanipigeni maneno siyasikia.
Hii kweli Kigamboni. Hii Kigamboni. Na kule mwisho siasa. Pamoja na kuelezea mafanikio makubwa aliyofanya rais, nataka moja tu ambayo wote hapa unatugusa wote tulielewe. Ndugu zangu, dunia nzima hivi sasa ipo katika fadhaa kubwa ya ugonjwa wa korona. Kweli si kweli? Korona imetapakaa ulimwengu mzima. Hakuna nchi yoyote duniani hivi sasa utakuta msongamano kama huu. Hakuna, isipokuwa Tanzania tu. Walisema tutaanza kuanguka, tutaanza kufa na barabarani, watu watatapakaa madamu. Kuna mtu aliyekufa hapa na korona? Hamuoni mipirani watu wanavyojaa? Hamuoni mikutano ya hadhara? Leo hii nchi tungekuwa katika karantini na waeleze umaskini ambao nani angeweza kukaa ndani hapa wiki 3 au miezi 4? Nani? Hilo nalo linahitaji akili nyingi. Ndugu zangu, nataka kuambia Magufuli katika jambo alilofanikiwa kustable uchumi wetu, kuweka vizuri uchumi wetu, ni kuruhusu shughuli za maendeleo na shughuli nyingine ziendelee. Leo kama tungekuwa karantini, Doto huu uchaguzi wake usingekuwepo, Ndungulile asingekuwa mbunge, na nyinyi hamasa hapa msingecheza, na ubwabwa ungekuwa tabu kupatikana. Watoto wasingeenda shule, kazi zisingefanyika. Lakini yuko mwanamume anaitwa Dr. John Pombe Magufuli akasema korona haiwezi kuzidi nguvu ya Mungu, tutamuomba Mungu na korona tumeishinda. Hawajashinda. Nani kavaa maski hapa? Nani kavaa gloves hapa? Sasa wapinzani kila kitu mnapinga tu. Yuko mmoja nimemsikia yeye akikaa kwenye sema, mimi nimepigwa risasi, mimi nimepigwa, nimevunjwa miguu, mimi nimefanya hiki, mimi nimetoka Ulaya, mimi sijui hiki. Juzi katoa mtu akasema akiwa rais kodi hakuna, iko nchi inaendeshwa bila kodi. Hawa watu wetu akili zao ni nini? Hata utotoro nafuu, akili matope. Kwani wapo hapa? Bwana, sisi nyosha mikono juu wote. Bado sijaona. Sisi nyosha mikono juu wote. Kama kuna upinzani anaweza kunyosha mkono. Yuko upinzani anaweza kunyosha mkono. Naomba na wasii tupeleke kura zetu zote kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.